Mgeni anasema ameibiwa, lakini sio wageni wote wamesema ameibiwa, ameibiwa kweli. Hakuna mgeni anakutoa kwenye reli kabisa na kujambisha, unasema mgeni kaibiwa, kaibiwa.
Tafuta tu sababu wewe.
Baadaye tukapambana tukaingia kwenye wallet, kumbe anayo.
Hamna baba.
Anayo kabisa, kuja kuangalia kwenye handbag yake ile pochi inanilia hapa kaweka ndani.
Lakini alikuwa anaambia nimeibiwa wale.
Nimeibiwa Isaac, na passport na kila kitu Isaac, I have big problem, nakaa hapa tu, unaitisha kikao, tunazunguka kote, tunaingia mpaka kwenye toilet huko, zunguka.
Kumbe ameibeba hapo.
Ameibeba jamani, akienda game akirudi huyu tunaye. Sisi unakuja lunch, hot lunch ndio. Tutaenda room kwako. Toa magodoro mzee, toa, ingia uvunguni huko, kung'uta mashuka, ingia bafuni, chooni, kila kona. Anafungua mabegi, toa oh, Isaac, I found it.
Where?
So, where I have it. Unatamani umng'ate, unatamani ufanyaje, lakini inabidi tu umcheke tu sasa, okay, no problem, thank you, no problem.
No problem, no.
Lakini amesha kutoa kwenye mudi.
Amekutoa kwenye muda, umeanza kuona nani tena hapa mwizi? Mbona ni watu wangu hawana hizi mbona?
Nani tena mwizi? Lakini mgeni tu anakuja na kirampasi, ana attitude yake mwingine, lakini lazima uende naye, uwe humble.
Tulize.